Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna ahsana al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Thumma tawallaytum min ba'di dhalika falawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi as-sabt faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in faj'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa maw'izatan lilmuttaqin. Tunaondokea kwenye aya ya 63 leo. Bado mtiririko wa aya unazungumzia kadhia ya wana wa Israeli na Allah anachanganua neema alizowaneemesha. Hapa anasema wa idh akhadhna mithaqakum, kumbukeni enyi wana wa Israeli tulipochukua miadi kwenu, miadi yenye uzito wa kiapo. Warafa'na fawqakum tura, na kwa kuonyesha msisitizo kwenye miadi hiyo tulikunyanyulieni juu yenu mlima wa Turi. Mlima uling'olewa kabla ya hiyo siku ya Kiyama ambayo Allah ameisifia kwa kusema watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahabi, utakuja kuiona milima inatembea kama yanavyotembea mawingu, lakini utaidhani ndio yenyewe ile milima iliyokuwepo hapa ardhini. Kwa hiyo hawa maajabu hayo walionyeshwa kabla ya siku ya Kiyama. Mlima uliopo ardhini kung'oka, ukapanda juu angani, ukawa unatembea juu ya vichwa vyao. Allah akawaambia kwa kuwaonyesha mlima huo, khudhu ma atainakum biquwa, yachukueni haya niliyokupeni kwa kadiri ya uwezo wenu. Bimaana maandiko, maagizo yaliyomo kitabuni wayafanyie kazi kadiri ya uwezo wao, wasiyapuuze. Wadhkuru ma fihi, na muwe mnayazingatia yaliyomo ndani ya hichi kitabu, la'allakum tattaqun, ili mpate kusalimika na adhabu iliyoko mbele yenu. Thumma tawallaitum min ba'di dhalik, hata hili nalo baada ya kushakufanyiwa hili pia mlikuja kupa nyongo maagizo ya Allah, mlipuuza, mliendelea kukufuru na kupinga kama kawaida yenu.
Falaula fadlullahi alaikum, kama si fadhila ya Allah juu yenu, wa rahmatuhu, na rehema zake, lakuntum minal khasirin, nyinyi mngelikuwa katika watu waliokula hasara. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti, kwa hakika nyinyi wana wa Israeli mnawajua wale ndugu zenu waliofanya makosa ya kuivunjia heshima siku ya Jumamosi. Kisa hichi mnacho, tukio hili mnalifahamu. Fakulna lahum, walipoivunjia heshima siku ya Jumamosi tukawaambia, kunu qiradatan khasiin, kuweni kima mliodhalilika. Na wakageuka kutoka sura ya binadamu wakawa kima, wakarukia rukia miti kama ni adhabu waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faja'alnaha, tukajalia tukio hili nakala lima baina yadaiha, iwe ni funzo la namna Allah anavyoadhibu kwa watu waliokuwepo wakati huo, wama khalfaha, na watakaokuja baada ya hao, wa mau'izatan lilmuttaqin, na tukalifanya tukio hili libaki kama ni mawaidha kwa watu wanaomcha Allah. Kwa hiyo kama kuna mtu ana hiyo takwa atapata manufaa akizingatia matukio haya yaliyopita, atauona uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lamma dhakarahum ta'ala bin-ni'ami al-jalilati al-azima, munasaba wa aya tulizomaliza na hizi tunazosoma leo ni kwamba Allah baada ya kututajia neema zake tukufu na kubwa alizowaneemesha wana wa Israeli, ardafa dhalika bibayani ma halla bihim, baada ya hizo neema amefuatisha ubainisho kwetu, anatubainishia kilichowakuta min niqamin, katika adhabu za Allah. Dharau ilipozidi nini walifanyiwa? Jazaa kufrihim, hii ilikuwa ni malipo ya ukafiri wao, wa isyanihim, na uasi wao waliokuwa wanaasi, watamarudihim, na jeuri yao, ala awamirillahi, kwenye amri au maagizo ya Allah. Wanafanyiwa, wanaletewa maagizo na wanayakataa kwa jeuri. Nini kiliwafika? Ndo anazungumza Allah leo. Faqad kafaru ni'mata, walizikufuru neema za Allah. Wanqada'u almithaq, na ahadi walizokuwa wanaahidiana baina yao na muumba wao walikuwa hawazitimizi. Wa'tadau fi sabti, waliagizwa waiheshimu siku ya Jumamosi, wafanye ibada na waache kufanya kazi, wakadharau agizo hilo. Famasakhahumullahu ila alqirada, Allah akawageuza kutoka kwenye umbo la binadamu akawageuza makima. Wa hakadha sha'nu kullu ummatin atat an amri rabbiha wa asat rusulahu, na hivi ndivyo zilivyofanyiwa umma mbalimbali zilizofanyia jeuri amri za Mola wao na wakawaasi mitume waliotumwa kwao. Walikuwa wanaadhibiwa kwa aina mbalimbali za adhabu. Wa idha akhadhna mithaqakum, anasema almithaqu alahdu almuakkadu biyaminin wa nahwihi. Neno mithaq maana yake ni ahadi anayoahidi mtu, lakini wakati anapoahidi huwa inafungamana na yamini, anaapa au mfano wa yamini. Ni ahadi yenye uzito wa ziada. Kwa hiyo viumbe huwa kuna ahadi, kama mtu aliyetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ameahidi kwamba sitomwabudu yoyote zaidi ya Allah bila ya kumshirikisha na chochote.
Na nitamwabudu kwa namna aliyofundisha Muhammad, kwa sababu ndiye mjumbe aliyemtuma kuja kufundisha hiyo ibada. Ni maneno mafupi kuyatamka mdomoni, lakini yanahitaji kutendewa kazi, kwa sababu ni kama kiapo cha utii. Anaapa mtu kwamba katika maisha yake atayoishi hapa duniani anahakikisha kuwa hakuna anayestahiki kuabudiwa zaidi ya Allah. Kwa hivyo atamwabudu Allah peke yake. Na utajuaje kumwabudu Allah? Kuna mtaalamu kamtuma mjumbe wake, ili uwe umemwabudu Allah ufate vile alivyofundisha huyu mjumbe wake. Ukifanya tofauti bado hujamwabudu Allah. Kwa hiyo kutamka hayo maneno japokuwa ni madogo unayaona mdomoni, yana kazi ngumu kuyatekelezea haki yake, na lazima utekeleze. Sasa wewe unasema haya maneno halafu kumbe humwabudu Allah peke yake, viko na vingine unavyoviabudu. Humtegemei Allah peke yake, viko na vingine unavitegemea. Humtaki msaada Allah peke yake, kuna na vingine unavitaka msaada. Wewe utakuwa mbabaishaji, hujatimiza ahadi yako, hujawa na msimamo kwenye kile ulichoahidi. Kwa hiyo Allah anawakumbusha hawa nao aliwapelekea mtume kama nyinyi mlivyoletewa mtume. Mtume huyo alipewa kitabu cha mwongozo kama na nyinyi mlivyopewa kitabu cha mwongozo. Mtume huyo aliwasimamia watu wake jinsi gani wamwabudu Allah kama ambavyo na nyinyi umma wenu ulisimamiwa katika kufanya jambo hilo. Wao walivunja ahadi yao, na yeyote anayevunja ahadi yake atakuwa kama wao. Wa idha akhadhna mithaqakum, kumbukeni wana wa Israeli tulipochukua miadi kwenu nyinyi, mliahidi ahadi nzito. Walmuradu huna alamalu biahkami taurati, miadi waliochukua kwa Mola wao, ahadi waliotoa ni kwamba waliahidi watafanya mambo yao kwa ujumla ya duniani kwa mujibu wa miongozo na hukumu zilizomo kwenye kitabu cha Taurati, kama ambavyo na sisi tumekalifishwa kukifanyia kazi kitabu cha Qur'ani. Tumeahidi tutayafanyia kazi maagizo yaliyoko kwenye kitabu cha Qur'ani. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, lakini mtume wenu amelalamika, karipoti kwa Mola wake aliyemtuma, akasema, ewe Mola wangu mlezi, watu wangu hii Qur'ani uliowapa iwe mwongozo kwao, wameihama, hawaitumii kabisa. Kwa hiyo ahadi waliotoa ni ahadi hewa, hawatekelezi ahadi yao. Wana Waisraeli waliikataa Taurati, wakaifanyia maboresho, marekebisho, wakaingiza ya kwao, mpaka ikawa si kitabu tena halali cha Allah, wamekichafua. Qur'ani ipo, teksti iko vile vile vizuri kama ilivyorithiwa kizazi na kizazi, lakini watu wa Qur'ani wameipotosha Qur'ani kwenye utendaji, wanatenda tofauti na Qur'ani ilivyoelekeza. Maandishi yako vizuri, wanayapitia, wanayasoma, lakini si lazima kwao wanavyoona kuyafanyia kazi maagizo yaliyomo ndani yake. Kwa hiyo Allah anawakumbusha wana wa Israeli kwenye kitabu ambacho wana wa Israeli wamekikataa. Faida ya ukumbusho huu unakwenda kwa waliopewa hichi kitabu, wajifunze wenzao waliteleza wapi, walikosea wapi, na wao wasije wakarudia makosa. Usije ukasema hizi aya zinawahusu Bani Israeli, mie sie, hazinihusu. Zinakuhusu kwa sababu hicho ndo kitabu chako wewe uliyekikubali. Yaliyomo humu ni kwa faida yako, sio kwa wale waliotangaza wamekikataa. Wa idha akhadhna mithaqakum, kumbukeni tulipochukua miadi au ahadi kutoka kwenu. Warafa'na fawqakum tura, na tukanyanyua mlima Turi juu yenu. Mlima ukang'olewa ukakaa juu ya vichwa vyao, unatembea juu kama yanavyotembea mawingu.
Hicho ni kitisho au ni ziada ya msisitizo kwamba ahadi mmechukua, lakini nyinyi wazembe, msipotekeleza ninauachia mlima huu, nitakuangushieni mlima huu, tekelezeni. Khudhu ma atainakum biquwa, yachukueni niliyokupeni, maagizo niliyokupeni kwa kadiri ya uwezo wenu. Wadhkuru ma fihi, na muyakumbuke maagizo yaliyomo humo ndani. Kuyakumbuka kwake ni kuyatia kwenye utekelezaji. La'allakum tattaqun, ili mpate kusalimika, iwe ni wikaya kwenu na shari iliyowakabili hapo mbele. Thumma, kesha baada ya juhudi yote hii, kuongea kwa msisitizo na kuonyesha vitisho, tawallaitum min ba'di dhalik, mlipuuza tena baada ya ahadi hii na kitisho mlichoonyeshwa. Mlipuuza maagizo ya kitabu mkayapa mgongo kama hamjaambiwa jambo. Falaula fadlullahi alaikum, lau kama si fadhila za Allah juu yenu, kwamba Allah ni mwenye fadhila kwa viumbe wake. Wallahu dhul fadli alazim, Allah ni mwenye fadhila kubwa. Kwa hiyo falaula fadlullahi alaikum, basi kama si fadhila za Allah juu yenu, wa rahmatuhu, na rehema zake, kwamba anawarehemu viumbe wake, lakuntum minal khasirin, wallahi mngelikuwa nyinyi ni katika viumbe waliokula hasara, mngelilaaniwa moja kwa moja, ikawa ni watu wa kwenda motoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi aliyosimulia Abi Huraira, lamma qada Allahu al-khalqa, Allah alipomaliza kuumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, kataba ala nafsihi, alijiandikia mwenyewe mkataba, fi kitabin, andiko hilo ameliweka kwenye kitabu, wa huwa mawdhu'un indahu, kitabu hicho anacho mwenyewe, kakihifadhi mwenyewe, kajiandikia mkataba unaosema inna rahmati taghlibu ghadabi, hakika ya rehema zangu zitakuwa zinashinda ghadhabu zangu. Allah naye hukasirika, hughadhibika, lakini yeye ndo Rahmanu Rahim. Kajiwekea mkataba, rehema zake siku zote zinakuwa ziko mbele, zimezishinda ghadhabu zake. Ndio maana dunia unaona inaenda kama hayupo, wanadhulumu wanaodhulumu, dhuluma mpaka inapitiliza kiwango, na ukakuta ndo kwanza wanacheka, hawaadhibiwi hapa duniani, na wengine hata homa hawapati, wakajisifia afya njema, pesa za kutosha, maisha kwao mazuri, na wanayofanya ya rekodi yao inayokwenda kwenye kumbukumbu ni mbaya kila siku. Lakini Allah rehema zake zinashinda ghadhabu zake, hapelekeshwi na ghadhabu akikasirika. Kwa hiyo ndo kawaambia wanachojivunia hapa duniani ni fadhila zake Allah, akawafadhilisha wanadamu, na kama alivyowaambia huko nyuma, wa anni faddaltukum ala alalamin, kumbukeni mimi nimekufadhilisheni nyinyi wana wa Israeli juu ya walimwengu wengine wa zama zenu, nikakufanyeni nyinyi mko juu. Kwa hiyo ni fadhila zake ndizo wanazojivunia, wa rahmatuhu, na rehema zake Allah ndizo wanazojivunia. Wakajiona wamependelewa mpaka ndo wakathubutu kusema nahnu abnaullahi wa ahibbau, sisi ndo vipenzi vya Allah, sisi ni watoto wa Allah na ndio vipenzi vyake, anatupenda zaidi kwa sababu ya fadhila za Allah na rehema zake. Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, basi lau kama si fadhila za Allah juu yenu na rehma zake juu yenu, lakuntum minal khasirin, wallahi mngelikuwa katika waliokula hasara. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti, Na kwa hakika mnawajua fika wana wa Israeli wenzenu waliopindukia mipaka, waliochupa mipaka kwa kufanya dhulma kwenye siku ya Jumamosi. Faqulna lahum, walipofanya kosa hilo tukawaambia, kunu qiradatan khasiin, kuweni kima mliodhalilika. Faj'alnaha nakalan lima baina yadaiha, tukio hili tukalifanya iwe ni funzo la adhabu ya Allah kwa watu waliokuwepo wakati huo, wama khalfaha, na watu watakaokuja baadaye, wa mau'izatan lilmuttaqin, na tukio hili tulitaka liwe ni mau'iza kwa wacha Mungu, libaki kuwa ni mawaidha kwa wacha Mungu. Wa idha akhadhna mithaqakum, yani udhkuru ya bani Israil, kumbukeni enyi wana wa Israil, hina akhadhna minkum al-ahda al-muakkad ala al-amali bima fi taurati, kumbukeni tulipochukua ahadi kwenu nyinyi, mliahidi ahadi yenye uzito wa kiapo kwamba mtaisoma Taurati na kuyafanyia kazi maagizo yaliyomo ndani yake. Muliahidi hivyo. Warafa'na fawqakum tura, yani nataknahu, tuliung'oa huu mlima pale mahala pake kutoka kwenye ardhi, hata asbaha kadhullati, mpaka ukawa kama wingu, fawqakum, linatembea juu yenu, mlima uko juu yenu kama yanavyotembea mawingu. Wa qulna lakum, tukakuambieni wakati mlima uko juu, ukiachiwa unakuangukieni, mnasagwa sagwa kabisa. Tukakuambieni khudhu ma atainakum biquwa, kitabu hichi hatukukileta kiupuuzi upuuzi, kina ujumbe mnatakiwa muufanyie kazi. Kwa hivyo khudhu ma atainakum, yachukueni haya tuliyokupeni ambayo ni maagizo ya hicho kitabu, biquwa, kwa nguvu yenu yote, bimaana kadiri inavyowezekanwa nanyi, yafanyieni kazi maagizo haya. I'malu bima fi taurati bijiddin wa azimatin, yafanyieni kazi maagizo yaliyoko kwenye kitabu cha Taurati kwa juhudi ya hali ya juu, na muwe na azma hasa, mudhamirie hasa, muongozo wetu sisi ni maagizo yaliyomo kwenye kitabu hiki, fanyeni hivyo. Wadhkuru ma fihi, na muyakumbuke yaliyomo ndani ya kitabu hichi, yani ihfadhuhu, yahifadhini. Na kuyahifadhi maneno ni kuyafanyia kazi, si vinginevyo, sio kuyahifadhi kichwani tu kasema nimehifadhi juzuu 6, juzuu 5, juzuu 10, lakini huna hata kimoja unachokifanyia kazi katika ulichohifadhi. Ihfadhuhu, kihifadhini hichi kitabu, wala tansauhu, wala msikipuuze. Kihifadhini msikisahau, ni sahau ya kupuuza, ya dharau. Wala taghfalu anhu, wala msighafilike nacho, kwamba maagizo humu yamo mkayawacha mkafanya kazi kwa maagizo ya vitu vingine. Msifanye hivyo. Kitabu kimekuja kama ni mwongozo kwenu, kitumieni. La'allakum tattaqun, mkifanya hivyo huenda mkasalimika. Yani maana yake litattaqul halaka, mtakapoyatekeleza maagizo ya kitabu hichi mutasalimika na kuangamia, fi dunya wal adhabi fil akhirah, mtasalimika na kuangamia duniani na mtasalimika na adhabu ya akhera. Mkifanya tofauti mpaka Allah akakasirika, atakuangamizeni duniani na akhera mnakwenda kwenye adhabu ya kudumu. Ili msalimike na matokeo hayo, chukueni maagizo yaliyomo kwenye hichi kitabu na muyatie kwenye utekelezaji, iwe ni sehemu ya maisha yenu. Au rajaa minkum an takunu min fariqil muttaqin, mukiyafanyia kazi maagizo ya kitabu hichi, inatarajiwa kwamba nanyi mtakuwa mmo katika kundi la wacha Mungu, watu waliokuwa na takwa.
Kwa hiyo chukueni maagizo ya hichi kitabu muishi kwa kuyafanyia kazi. Thumma tawallaitum min ba'di dhalik, lakini baada ya juhudi yote hiyo muliendelea kupuuza tu kama kawaida yenu. A'radtum 'anil mithaq, ahadi yenu ile ya kiapo mumeipuuzilia mbali. Baada akhdhihi, baada ya kutoa hiyo ahadi, mumeahidi halafu hamkutekeleza ahadi yenu. Falaula fadlullahi alaikum, basi lau kama si fadhila ya Allah juu yenu, biqabuli taubati, ya kwamba hata mkikosea makosa ya aina gani, mkijidiriki mapema bado mko duniani, Allah akasema anakubali toba, tubieni, hata makosa ya ushirikina. Au masahaba ambao wakitajwa sasa tunasema radhiallahu anhum, walikuwa wamezama kwenye makosa makubwa makubwa, lakini kwa hiyo fadhila ya Allah na rehema yake, ilipokuja haki wamekubaliana nayo. Wanapofanya makosa ya kibinadamu wanatubu na kuomba msamaha, wanatumia fursa iliyopo ya kwamba Allah ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Falaula fadlullahi alaikum, lau kama si fadhila za Allah juu yenu, biqabuli taubati, kwamba kajiandikia anakubali toba, anapokea toba ya viumbe wake. Wa rahmatuhu, na lau kama si rehema zake Allah, bilafu yani zallati, kwamba binadamu ni dhaifu, wa khuliqa linsanu dhaifa, binadamu kaumbwa na mapungufu. Kwa hiyo akiteleza na akafanya makosa, Allah humchukulia, humpa muda, labda atatumia ile fursa ya toba na istighfari amsamehe. Kama ingelikuwa anayekosea anaadhibiwa kwa mujibu wa kosa lake, asingebakia mtu katika uso wa ardhi. Walau yuakhidhu Allahu nnasa bima kasabu, kama Allah angekuwa anawaadhibu watu kwa makosa wanayoyafanya, ma taraka ala dhahriha min dabbatin, asingekuwa kabakisha juu ya mgongo wa ardhi hata mtu mmoja anayetembea, tungekuwa tushaangamia sote. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini anawaakhirishia kesi zao mpaka muda maalumu uliotajwa. Kuna siku ya mahakama, huko ndo inaenda kujulikana mbivu na mbichi. Fursa zimewekwa, tubieni basi, na hicho kitabu kinatoa miongozo, basi tubieni, ombeni msamaha. Wengine wananufaika na hiyo fursa, wengine wanaipuuza kama ilivyo mpaka siku zao zinakwisha, wanaondoka vibaya. Kwa hiyo rehema za Allah bilafu yani zallati, Allah anasamehe mitelezo ya kibinadamu kwa sababu anajua udhaifu wao, na kawekea utaratibu, mkikosea nini mfanye, ni wasamehe. Hiyo ni rehema ya Allah pia. Kama si fadhila ya Allah na rehema zake, mnakosea alafu anakusubirieni, mtatumia fursa ya kwamba mnatubu na mnaomba msamaha. Kama si hivyo, lakuntum minal khasirin, mngelishamalizana naye zamani, mungeishia katika wale waliokula hasara. Yani lakuntum minal halikina fi dunya wal akhirah, mungelikuwa nyinyi ni watu mlioangamia duniani na akhira. Lakini Allah kwa sasa anasubiri, anavumilia, anakupururieni, kakupeni fursa za kujirekebisha. Iko siku ya kuja kutoa sasa hukumu baada ya tathmini ya matumizi ya hichi kipindi chenu cha kwanza cha duniani. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti, na kwa hakika mnawajua nyinyi wenzenu waliofanya jeuri kwenye siku ya Jumamosi. Yani ariftum ma faalna biman asa amrana, nyinyi munawajua, munayajua tuliyoyafanya. Ariftum ma faalna, munajua tulichokifanya. Biman asa amrana, kuwafanyia wale wenzenu walioasi agizo letu. Hina khalafu stiyada, hina khalafu wastadu yauma sabti, pale walipokwenda kinyume na agizo walilopewa na wakafanya shughuli za uvuvi siku ya Jumamosi.
Wasalhum anil qaryati allati kanat hadirat albahri idh ya'duna fi sabti. Anaambiwa Mtume awaulize wana wa Israeli. Wasalhum, waulize wana wa Israeli, anil qaryati allati kanat hadirat albahri, kuhusu tukio la kijiji ambacho kilikuwa kiko kando kando ya bahari, kijiji ambacho kimepakana na bahari, watu wake walikuwa ni wavuvi, amali yao kubwa. Idh yaaduna fi sabti, walipodhulumu na kufanya makosa siku ya Jumamosi. Idh ta'tihim yawma sabtihim, idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a, walipewa mtihani ya kwamba wamekatazwa kuvua siku ya Jumamosi, siku hiyo waifanye ni siku ya ibada, kama ambavyo sisi tumeambiwa tuiadhimishe siku ya Ijumaa ni siku ya ibada. Wao waliambiwa Jumamosi wasifanye kazi yoyote ile, waifanye ni siku ya kuadhimisha masala ya ibada, wakakataa. Sasa kwa sababu amali yao kubwa ni uvuvi, Allah anasema kwa sababu kawakataza. Halafu pia unapopewa mtihani panafanywa na uhakiki, huu mtihani wewe umeufaulu au utafeli. Huthibitishwi kuwa umefaulu mpaka litokee jambo la kukuthibitisha kuwa wewe kweli umefaulu. Msivue Jumamosi, na uchumi wao unategemea uvuvi. Sasa asema Allah, siku yao ya Jumamosi, taatihim hitanuhum yauma sabtihim, samaki wao siku ya Jumamosi waliokatazwa ndo wanakuja shur'an, wengi wanacheza cheza juu, wanasema leo samaki mwingi. Wa yauma la yasbituna la taatihim, siku ambayo si Jumamosi walioruhusiwa kuvua samaki hawawi wengi, wanasumbuka sana kuwatafuta. Ile siku ambayo wameambiwa wasivue, kama na samaki nao waliambiwa siku ya leo mko huru, kwa hiyo wanakuja mpaka juu juu hivi wanacheza. Siku ambazo wanajua tunatafutwa, la taatihim, hawaji. Sasa mtihani unatakiwa watakaofaulu na wasiofaulu, na ndivyo ilivyo mitihani mingi. Huwezi kuitwa wewe muaminifu kama hujapewa mtihani kwenye masala ya amana ukaitunza vizuri, ndo unathibitishwa huyu muaminifu. Huwezi kuambiwa wewe ni mkweli kama hujatahiniwa kwenye maongezi yako ikathibitishwa fulani ni mkweli, anakimbia sana kusema uongo. Huwezi kuthibitishwa kuwa wewe ni mwadilifu kama hujatahiniwa kwenye masala hayo hayo ya amana au dhamana, utende uadilifu. Ukifanya uadilifu ndo inathibiti huyu ni mwadilifu, na mambo mengine yote. Kwa hiyo na hawa walipimwa, wakaambiwa Jumamosi hamruhusiwi kufanya kazi, na kwa sababu kazi yao kubwa ni uvuvi, ikawa ni kama kwamba wanaambiwa msivue siku ya Jumamosi. Lakini Jumamosi ndo samaki wanakuja wengi, wanacheza. Na siku nyingine walizoruhusiwa, la taatihim, hawawajii samaki. Lugha ya Kiunguja wanasema kau inakuwa hata wakiwafuata kwenye mazalio, kwenye matumbawe, mtu anakuwa anarudi na samaki wachache sana. Waqad nahainahum an dhalik, tuliwakataza kuvua siku ya Jumamosi, wao wakavua. Fakulna lahum, tukawaambia baada ya kufanya kosa hilo, kunu qiradatan khasiin, kuweni kima waliodhalilika. Yani masakhnahum qiradatan, tuliwageuza umbo kutoka kwenye ubinadamu tukawapa umbo la kima. Baada an kanu basharan, baada ya kwamba walikuwa ni wanadamu wazuri na sura zao, wakageuzwa ni kima. Maadhillati wal ihana, pamoja na udhalilifu na utwevu, wakawa ni viumbe waliodharaulika kabisa, dhaifu mno. Fajaalnaha, tukalijalia zoezi hili, yani almaskhatu, tukajalia hili zoezi la kuwageuza kima, nakala lima baina yadaiha, ni onyo la jinsi tunavyofanya adhabu zetu kwa wale waliokuwa wanaishi zama zile. Wakaambizana watu wa kijiji fulani wameadhibiwa, wameangamizwa, wamegeuzwa kima, wanarukia rukia miti, wakaishi katika hali ya ukima kama siku tatu, halafu wakafa wote. Wameangamizwa kwa mtindo huo wa maangamizo. Yani tumejalia adhabu hii uqubatan, iwe ni adhabu zajiratan, itakayozingatiwa kwamba ni onyo, waonyeke watu wengine. Liman yati baadaha min alumami, kwa umma zitakazokuja baada ya hapo. Wale waliokuwa wanaishi zama hizo wa miji mingine waliipata hiyo lesson, na waliokuja baadaye akina sisi ndo tunasoma hivi kwamba kuna watu walifanya kosa na wakaadhibiwa kwa adhabu kama hii. Faja'alnaha nakala lima baina yadayha, yani ja'alna almaskhata, tumejalia zoezi la kuwageuza watu umbile. Nakala lima baina yadayha, ja'alnaha uqubatan zajiratan, tulijalia iwe ni adhabu itakayokuwa ni yenye kuwagomba watu wengine, itakayowaonya watu wengine. Liman yati ba'daha min al-umami, kwa wale watakaokuja baada ya siku hiyo katika umma. Wama khalfaha, yani waja'alna maskhahum, tumejalia zoezi la kuwageuza kwao kima, ibratan liman shahidaha, liwe ni zingatio kwa wale waliokuwepo wakati wa zama zao. Watakaokuja baadaye watasimuliana na walioishi zama hizo wataambizana. Ja'alna maskhahum qiradatan, tumejalia zoezi la kuwageuza kwao kima, ibratan liman shahidaha wa ayanaha, liwe ni zingatio kwa yule ambaye alikuwepo wakati huo na akashuhudia kilichotokea. Watu wa vijijini wanajuana, wanajua nyumba akina kuanzia akina fulani mpaka akina fulani wamepewa adhabu jana usiku wa kuamkia leo. Adhabu gani? Wamegeuzwa kima. Wakenda wanakuta watu kwenye hicho kijiji hawapo, kuna kima kima wanarukaruka kwenye miti. Kwa hiyo waliokuwepo wapate kusoma na watakaokuja baada yake waambizane, warithishane, wasimuliane habari hii. Wa ibratan liman jaa ba'daha wa liman yushahiduha, libakie kuwa ni zingatio kwa watakaokuja baada ya tokeo na waliokuwepo wakati wa tokeo. Wa mau'izatan lilmuttaqin, na tumelifanya zoezi hili libaki kuwa ni mau'iza kwa watu wacha Mungu. Aizatan wa dhikra, tumelifanya liwe mawaidha na ibakie kama ni kumbukumbu. Likulli abdin salihin muttaqin lillahi, kwa kila mja mwema ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye utakasifu na mtukufu. Wa idha akhadhna mithaqakum, narudia tena, kumbukeni tulipochukua miadi kwenu. Warafa'na fawqakum tura, na kumbukeni tuliponyanyua mlima Turi juu yenu. Mlima Turi ndo ule ambao Nabii Musa alipewa utume juu yake, umeng'olewa juu ya ardhi, ukawa unatembezwa juu ya vichwa vyao wakati wao wako majangwani. Kwa sababu ya dharau yao ikaonekana waonyeshwe kitisho kidogo, labda nyoyo zitalainika. Rafa'na fawqakum tura, tulikunyanyulieni juu yenu mlima wa Turi. Khudhu ma atainakum biquwa, tukawaambia wakati mlima uko juu, chukueni maagizo tuliyokupeni kwenye hichi kitabu kadiri mnavyoweza, yafanyeni kazi.
Wadhkuru ma fihi, yazingatieni yaliyomo ndani ya hichi kitabu, la'allakum tattaqun, ili mpate takwa, musalimike na adhabu. Thumma tawallaitum min ba'di dhalik, pamoja na hivyo tulivyofanya muliendelea kupuuza. Baada ya kukufanyieni hivyo pia mliendelea kupuuza. Falaula fadlullahi alaikum, kama si fadhila ya Allah juu yenu, wa rahmatuhu, na rehma zake, lakuntum minal khasirin, wallahi mngelishia nyinyi kuwa ni walio katika hasara. Walaqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti, jengine nyinyi wana wa Israeli mliopo sasa mnajua habari ya wenzenu waliofanya makosa siku ya Jumamosi. Fakulna lahum, tukawaambia, kunu qiradatan khasiin, geukeni makima mliodhalilika. Wakageuka makima. Faj'alnaha, tukalijalia tukio hilo, nakala lima baina yadaiha, onyo la adhabu zetu kwa waliokuwepo wakati huo, wama khalfaha, na watakaokuja baada ya hapo, wa mau'izatan lilmuttaqin, na tukalifanya tukio hili liwe ni mauidha kwa watu wacha Mungu. Kwa leo naona tuweke hapo, tutakuja kuondokea na aya nyingine zinazungumza tukio jingine, lakini linawahusu wana wa Israeli pia. Wa ala hadha alqadri yaqif, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif, wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimma yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tukulan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.